Yani si rahisi kukutana na kitu kama hiki, ni lazima kitakuchanganya. Unafungua mlango, unaingia chumbani, kwa mbali kabisa anakuona, anashtuka, alafu anakuambia eti mume wangu sio kama namna ambavyo unafikiria. Naweza nikakupa maelezo imekuwaje kuwaje. Hivi unaweza ukaelezwa nini ili uelewe unapokutana na tukio kama hili kitandani na mkeo? Itakuwa ni ngumu sana kuelewa na sidhani kama unaweza ukataka kusikia kitu chochote. Sasa Mwamba alifanya nini baada ya kumkuta mkewe amekamiwa na mshikaji kwa kiasi hiki, tena ndani ya chumba chake kitandani kwake? Sasa stori yetu inaanzia hapa. Mwamba ana mkewe, wanaishi pamoja kabisa, maisha mazuri, na kila mtu anaangalia namna gani ana uwezo wa kumsupport mwenzie ili kwa pamoja wafikie malengo yao. Mwamba akiwa amekaa hapa, ghafla simu yake inaita. Anatakiwa atoke, ni usiku aondoke, kuna safari, kuna mtoko, inabidi aende akasikilize ni nini anachoitiwa. Mwanamke alitaka kumsisitiza Mwamba abaki asiondoke, lakini mchizi akamwambia ni muhimu sana, ni lazima nitoke, maana huko aliko wananisubiri mimi mpaka nifike ili hicho alichoniitia kiwezekane. Mchizi akadondoka ndani ya ndinga, ni usiku, akasepa, akamwacha mwanamke. Alikuwa kila akipiga simu jamaa haukoti kabisa, tuma meseji hazijibiwi, mpaka kukakucha asubuhi, utaratibu kabaki kuwa ule ule, simu hazipokelewi, mpaka akaja shoga yake akamuuliza vipi, kwani mbona mawazo ni mengi kichwani, nini kinachokusonga? Binti anamwambia mwanaume wangu toka alivyoondoka jana mpaka leo simpati kabisa kwenye simu na sijui yuko wapi, kila nikijaribu kumtafuta sio WhatsApp, kila sehemu naona kabisa simpati na sijui ana changamoto gani. Bidada alimtafuta sana, alivyoona hampati ikabidi aende kunako nyumba moja ambayo mwanaume wake alikuwa akiishi mdogo wake, yani aende kwa shemeji yake. Alivyofika kwa shemeji yake akajaribu kumwambia kuwa toka jana kaka yako alivyoondoka sijaonana naye kabisa, najaribu kumpigia simu simpati, sijui atakuwa wapi na mpaka sasa nimeshachanganyikiwa kabisa. Vipi wewe umejaribu kuwasiliana naye kaka yako labda kujua yuko wapi na ni nini kinachoendelea? Basi kama yuko kwenye matatizo tujue ni namna gani tunaweza tukamsaidia. Dada anapigwa na mshangao kwa kuambiwa kuwa huyo mwanaume wake anayemtafuta jana wakati akiwa na drive ndinga alikula mzinga, ajali ilikuwa mbaya na Mwamba alipoteza maisha. Amepoteza maisha, yani amepoteza maisha vipi? Mwamba alikufa na hapa anabeba begi naondoka kwenda kijijini kwa ajili ya mazishi yake. We hakuamini kabisa. Bidada alianguka kwanza akakata moto kwa sababu taarifa alopewa sio taarifa ambayo alitegemea kuisikia. Aliingia kwenye majonzi akarudi ndani, maana kidogo alikuwa kama hayuko sawa, muda wote analia, si wa kula si wa kutaka chakula, muda wote anakumbatia picha mshikaji, anaona amemwacha kwenye kipindi kigumu ambacho anamhitaji sana. Akaja rafiki yake kujaribu kumfariji mwenzie kwa sababu yupo kwenye majonzi, msiba ni mkubwa, kumpoteza mwanaume ambaye alimpenda na akaona atakuwepo kwa ajili ya maisha yake, hili litakuwa ni jambo kubwa sana. Sasa tukirudishwa upande mwingine, tunamuona yule mwanaume alosadikika kuwa amekufa akiwa anatoka supermarket, akakutana na huyu bidada hapa. Alivyokutana naye akaomba amsaidie mizigo waende kwenye gari. Ni yeye au ni mzimu wake? Lakini huyu ni yeye na si mzimu wake. Yupo anaishi, anaendelea na maisha mengine, amemwacha mwanamke kule, mwanamke anajua Mwamba amekufa. Mpaka kwenye gari akajaribu kumwomba bidada namba, amemuelewa, amempenda kama vipi, anataka awe naye, yuko single, anataka mwanamke ambaye atakuwa naye kwenye hiki kipindi cha kuwa single. Mapenzi yakaendelea yakafika mbali mpaka akamkaribisha hadi nyumbani kwake pale anapoishi na mdogo wake. Alipokuja siku ile yule mwanamke kuja kumwangalia Mwamba, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Yani Mwamba ametafuta nyumba nyingine ambayo anaishi tofauti na kule alikomwacha yule mwanamke. Sasa tukirudishwa huku nyumbani, huyu mwanamke hali yake imekuwa ni mbaya sana, si mtu wa kufanya usafi, inalazimika shoga yake aje amsaidie kufanya usafi, aanze kumrudisha katika hali ya kawaida, hata kama ni chakula aweze kula, maana si wa kula kabisa, yupo kwenye majonzi mazito. Anamuwaza nani? Anamlilia nani? Anayejua amekufa, kumbe Mwamba hajafa, anaishi maisha mengine sehemu nyingine, na tayari ameshapata demu mwingine. Sasa kwa nini imefikia hatua hii? Bidada leo akiwa amebaki hapa nyumbani, sijui alimeza dawa gani zikamtibua, akaanguka chini, akawa kama amekata moto. Kuna Mwamba alikuwa anakuja hapa, ni fundi, kuingia humu ndani, anashangaa bidada ameanguka, ikabidi wambebe bidada wampeleke mpaka hospitali. Anarudi leo nyumbani, anaambiwa kuna Mwamba alikuja kukusaidia.
Usiendelee kufanya vile, usitumie dawa kali za kutaka kujidhuru, kwa sababu kama Mungu amemchukua, amemchukua. Mara mlango unagongwa, kuja kuufungua ni yule alotoa msaada jana, amekuja kutaka kuulizia hali ya bidada anaendeleaje baada ya kumwacha jana kule hospitali. Anaambiwa bidada yuko poa na amerudi. Bidada akashuka kuja kuzungumza na mwamba kama vipi ampe hata asante kwa kumsaidia, maana jana bila huyu mwamba huenda bidada angeweza kuukata moto, yani huenda angeliweza kufariki. Mwamba amekuja na zawadi amemletea mgonjwa, kama vipi apate matunda ili aweze kumsaidia aweze kurecover, arudishe hali yake kwenye hali yake ya kawaida, maana anaonekana kama ni mnyonge na amepoa sana. Mwamba atakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha bidada anakuwa sawa. Sasa huyu shoga yake akawa anataka kutoka, kuna sehemu kuna kikao inabidi afike, ikabidi amuombe mwamba kama vipi mwamba aendelee kubaki hapa ndani, akae na bidada wazungumze kidogo mpaka atakaporejea, asimwache bidada akiwa mwenyewe, maana hamuamini kabisa kumwacha bidada akiwa peke yake. Mwamba akaona sio kesi, aitumie hiyo nafasi vizuri kukaa na huyu mchumba, kama ni voko atupe, kama kuna chochote anataka kumueleza amueleze tu, maana umemfungia fisi kwenye zizi la mbuzi, unategemea kitu gani? Ni lazima utakuta mbuzi amelewa. Mwamba akaitumia nafasi vizuri, zikapigwa stori nyingi sana bidada, wakaenda mbali sana mpaka wakaanza kucheza karata bao. Ikafika muda shoga mtu akarudi. Mwamba anataka kuondoka, maana majukumu alopewa ni kuhakikisha anamfanya bidada awe na furaha mpaka shoga yake atakaporudi. Mwamba anataka kuondoka, bidada akamwambia kama vipi, nipe namba yako ya simu, nikikumisi ukitaka kunijulia hali tunaweza kuwasiliana. Shoga mtu akaona ila akaona ni sawa, hata ukipata mwanaume itakuwa ni vizuri, kwa sababu yule mwanaume wako alikufanya ukawa kama hauko sawa na hayupo tena duniani, ameshafariki. Huyo anayesema ameshafariki hayuko duniani, mbona yupo na anaishi maisha mengine, amechukua mwanamke mwingine amempeleka kwenye hiyo nyumba yake nyingine anayoishi, na huko ndo anakula raha. Mwamba anapewa penzi mpaka linamwagika, amesahau kama ameacha mke, amemwacha kwenye hali gani. Mwamba ameblock kila kitu, hapatikani tena. Sasa leo mwamba amerudi kutoka kazini, ila aingie chumbani anamkuta mwanamke wake yuko na mtu kitandani kwake, wanaendelea kukitupa. Huyu ni mwanamke mpya baada ya yule alomkimbia kule, wakasingizia eti amekufa. Mwanamke anamwambia baby, njoo unisikilize, sio namna unavyofikiria, naweza nikaelezea. Utaelezea kitu gani ambacho mtu anaweza akakuelewa kwenye mazingira kama haya? Upande wa pili huku bidada anaonekana maisha yameendelea na mpaka sasa hivi ni mjamzito na ana kitumbo kikubwa. Yani yule mshikaji siku ile kuja kumpetipeti yule bidada, kumbembeleza bembeleza, mwisho wa siku likageuka likawa penzi, na watu penzi limeenda mbali, limefika wakati mpaka wana mimba. Sasa leo mshikaji akiwa anatoka zake supermarket anakutana na huyo bidada, na bidada akiwa ni mjamzito. Bidada alivyomuona mwamba alishtuka, lakini hakutaka kumuonesha huyu bwana wake wa sasa hivi kama wanajuana na mwamba na nini kinachoendelea. Ikabidi waondoke nyumbani. Mchizi akarudi nyumbani kuja kumwambia ndugu yake kuwa oya, unajua nimekutana na yule mwanamke wangu wa zamani. Kaka, huwezi amini, mbona ana mimba kama ni kubwa, isijekawa nilimwacha na mimba. Ukumbuke mwamba muda huu ametoka kumfumania mwanamke wake mpya wa sasa hivi, kwa hiyo akili yake inaanza kufikiria ni kama angerudi kule kwa zamani, kwa sababu kulikuwa kuna mpa amani, tofauti na huko ambako amejichanganya kuja kuingia, kuna kuja kumuingiza kwenye matatizo. Mwamba kila namna ambavyo anajaribu kuchekecha, namna ambavyo anajaribu kufikiria muda alokaa na yule mwanamke alafu amemwacha anamkuta na ile mimba, mbona anaona kama mimba ni ya kwake, lakini namna gani ataenda kumshawishi yule mwanamke, namna gani ataenda kuongea naye, itakuwa ni ngumu sana. Mwamba akawa anapagawa. Wamerudi nyumbani na mpenzi wake, jamaa anajaribu kumuuliza mkewe kuna nini, mbona ulivyomuona yule mwamba ni kama umeshtuka sana, kwani yule mwamba ni mtu muhimu? Hakuwahi kuambiwa huyo mshikaji historia ya huyu bidada huko nyuma, kama alikuwa akiishi na mwanaume alafu mwanaume aliyeyuka ghafla afu ikaonekana kama amekufa, kumbe mwanaume yupo. Mwanamke hakumjibu chochote, mwanaume akawa amesepa huko ndani, kwa sababu hii habari akijaribu kuifikiria inamchanganya sana. Akaja kwa shoga yake na mkewe kutaka kumuuliza kuna nini kinachoendelea, mbona mke wangu alimuona mtu akashtuka sana, jaribu kuongea naye akwambie ni nini kinachoendelea, maana mwamba hajaambiwa chochote mpaka sasa hivi na ule bidada. Alivyokuja kuongea na shoga yake, na kweli shoga yake akamwambia huwezi amini, nimekutana na Charles. Charles ndio ule mwamba ambaye alimtelekeza ikaonekana kama amekufa, ni mzima hajafa, tofauti na nilivyoambiwa na ndugu yake kuwa amekufa. Yupo, amenikuta nikiwa pamoja na huyu mwanaume wangu, huwezi amini. Ina maana kumbe alinikimbia. Sasa Charles ameona hawezi kukaza, inabidi aje kwa huyu bidada aongee naye, kama ni mimba yake pia ajue, ili ajue kuwa kuna jukumu alilikimbia arudi kulihudumia. Na pia ukichanganya na ametoka kupigwa tukio, anaona kama huku huenda inaweza ikawa ndo sehemu sahihi ya yeye kukimbilia kwa sasa hivi. Bidada akamwambia hatompa nafasi tena wala hawezi kuongea. Alimpa wakati mgumu sana. Baada ya kumtafuta anaenda mpaka kwenye kaburi analia, anajua mwamba kafa, kumbe hakuna chochote zaidi.
Ni sanaa tu ilitengenezwa aonekane mwamba kama kafa. Binti alienda mbali, mwisho wa siku akasema haujui kuwa kama uliniacha na hii mimba nahangaika nayo. Mwamba akaona, oh, kumbe hata hii mimba ilikuwa ni ya kwangu, mimi nilikuwa nakimbia tu majukumu, kumbe muda si mrefu naenda kuitwa baba. Bidada akaingia ndani, hakutaka kuendelea kumsikiliza mshikaji. Mwamba alivyorudi huku geto kwake, demu akaja, yule alomfumania anakuja kuomba msamaha, anaomba apewe nafasi nyingine. Kila binadamu anahitaji nafasi nyingine pale anapokosea, lakini alitimuliwa kwa sababu sasa hivi Charles kitu ambacho anakiwaza kwa asilimia kubwa, anamwaza yule mwanamke ambaye mpaka sasa ni mjamzito, ana mimba yake. Anamrudiaje? Anapataje nafasi tena ya kurudiana naye? Ikabidi aje tena leo kujaribu kuzungumza na bidada, ajaribu kumuomba, huenda bidada anaweza akarudisha moyo nyuma, lakini pia ilikuwa ni ngumu. Akaondoka mpaka kwa shoga yake na yule bidada, aenda akamsaidia kuzungumza na shoga yake, lakini ilikuwa ngumu, maana alichezewa vichambo vya kutosha na kuonekana kuwa ni mpumbavu. Alikimbia akamwacha mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa future yake, akaenda kuhangaika na wanawake ambao wamekuja kumpiga matukio ya ajabu. Leo anarudi anatia huruma, anataka kitu gani? Bado ngoma ilikuwa ni ngumu, mwanamke akakaza. Mwanamke ikabidi afunguke, amwambie mwanaume wake wa sasa hivi ukweli kuwa yule mwanaume anayeona anatokea tokea kwenye maisha yao aliwahi kuishi naye mwanzo, lakini kuna vitu havikuwa sawa. Mwamba aliyeyuka tu ghafla na ikaonekana kama amekufa, kumbe hajafa, alikuwepo, alimkimbia. Sasa wanafanyaje? Ngoma itakuwaje? Mchizi alipopewa hii taarifa akaona kama vile awaache waendelee na maisha yao, ila mwanamke alimuomba sana mchizi na kumwambia, wewe ndo kupenda, sio yule alonitelekeza. Kubali kunioa, huyu mtoto sio wa kwako, kweli ni wa yule, lakini huyu mtoto mimi nitakupa wewe, nitamfanya kuwa wa kwako, yule hatojua kama ni mtoto wake. Naomba ukubali kunioa, sikulazimishi, lakini nipe nafasi, natamani nikae sehemu ambayo nina amani na moyo wangu unatulia. Unajua bidada alifanya kitu gani? Bidada aliamua kumpa nafasi mwamba na akahama kwenye hii nyumba, akahamia sehemu nyingine ili mwamba akimtafuta asimpate. Akahama na huyu mwanaume wake mpya, lakini huyu mtoto atakayezaliwa sio wa huyu mwanaume, japo alilea mimba tokea ikiwa changa, lakini aliyetia mimba ni yule mshikaji mwingine. Namna pekee ya kumfanya mshikaji asije kumpata mtoto wake ni kusepa tu na kuyeyuka, potelea pote itakavyokuwa na iwe. Sasa je, ikiwa kama ni wewe unakutana na mziki kama huu unafanyaje? Umemtia mimba mtoto wa watu, alafu unakuja kugundua ulitia mimba ina miezi 2 ukayeyuka, alafu unarudi na miezi 8, alafu kuna mwamba alikuwa anailea. Unakausha au unaendelea kukomaa? Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie TAMUTZ. Endelea kubaki na sisi, endelea kusubscribe, turn on notification bell. Inakuwa ni unyama sana, maana tukiweka kazi unakuwa ni wa kwanza.